Najisikia vizuri sana sana. Mabadiliko ni kwamba tu majukumu yameongezeka, namna ya kuchukulia vitu imeongezeka. Sasa hivi unawaza lako na la mtoto. Zamani ilikuwa unajiwazia tu wewe mwenyewe, lakini sasa hivi inabidi you think for two.
Ndio. Mm. Okay.
Yeah.
Vitu vitatu ambavyo kwenye comment inapita na kutoa watu wamecomment sana ni kwamba Lulu amepata vitu vitatu kwa haraka sana. Duka, G, mume.
Sio kwa haraka. Nadhani pengine watu wanakuwa ni wasaulifu mapema.
Mm.
Sijapata mume kwa haraka. Nimekaa na mume wangu kwa zaidi ya miaka 4, pengine ndo tukaoana.
Mm.
Huwezi ukaita hiyo haraka.
Mm.
Ni kwa sababu tu labda vimetokea kwa mfululizo ndio maana unaweza ukahisi haraka.
Mm.
Lakini pia nimekaa na mume wangu kwa kipindi chote hicho, hatukuwahi kuamua kupata mtoto, lakini now it's the right time.
Mm.
Nadhani tu umekuwa ni muda wa Mungu kwamba vitu vimefunguka, vimeenda vyote pamoja.
Mm.
Wapo ambao wananialika, wapo ambao hawanialiki. Na mara ya mwisho nilikuwa kwenye shughuli ya mtoto wa Peti Imani.
Okay.
Kama ukinialika na nisipotokea, mara nyingi inakuwa nina sababu na ninampa mtu hiyo sababu. Lakini kwa wengine pengine hawanialiki.
Labda siku itatokea labda shabiki mmoja utakuja kumpa zawadi ya simu labda ya Tecno.
Nitaongea na uongozi na we'll see about that. Kama nilivyoongelea tu kwamba uwezo wa kamera ya hii ni kwenye video, kuzoom na vitu vingine vingi vya aina hiyo. Career yangu mimi ni career inayohusisha kamera zaidi. Mnaweza kuona hapa ni kamera ngapi zinaniangalia, eh? Kwa hiyo kuna baadhi ya taarifa nyie hamtokuwepo, mimi nitatumia simu kuwafikia washabiki wangu au Watanzania wenzangu. Lakini pia ukiachana na mimi, tunaboresha hivi vitu kwa sababu ulimwengu unahamia kidigitali. Siku hizi tumeona mitandao ya kijamii inatumika kutangaza biashara na vitu mbalimbali. Kwa hiyo itanisaidia mimi kama msanii, lakini itakusaidia wewe kwa field yako, itamsaidia mama ntilie kwa field yake, itamsaidia muuza mchicha. Wewe anapopiga mchicha unauona kidogo umetokea kijadi yenyewe yenyewe, unatamani, unaagiza. Kwa hiyo ni simu ambayo itamsaidia kila mmoja kwa field yake.
Wasanii wengi wanaogopa sana kuingia kwenye ndoa.
Ndio.
Umekuwa kwenye ndoa.
Ndio.
Hebu tushare nao experience kidogo, pengine watamanishe.
Ndoa ni kitu ambacho huwezi kutamanishwa. Ndoa ni kitu ambacho huwezi kushauriwa. Ndoa ni kitu ambacho huwezi kulazimishwa. Ndoa ni willingness, ni maamuzi yako kutoka ndani ya moyo wako. Utakapoamua, kwa sababu kila kitu tunachofanya, pengine unaweza ukaogopa kuingia kwenye ndoa ukahisi kuna hiki na kile na kile, lakini kiukweli kila kitu tunachokifanya duniani kina consequences. Ni wewe tu kuamua kwamba nimeamua kuingia hapa na kuzibeba nitakazozibeba. Lakini kila kitu tunachofanya, hata unavyoamka asubuhi kutoka na gari, hauna uhakika kama utarudi salama au utapata ajali. Kila kitu kina positivity na kina negativity. Sasa ni wewe kuamua on how utadili na hivyo vitu viwili.
Kwanza kabisa tulikuwa tumezindua simu yetu mpya Tecno Camon 18, simu bora ya kisasa kabisa ambayo imekuja na professional camera inaitwa gimbal camera. Kamera hii inakuwezesha kuchukua picha katika mazingira tofauti tofauti ambayo hapo awali ilikuwa ni ngumu au iliwalazimu watu kukodi mitambo mikubwa kwa ajili ya kuchukua picha katika mazingira hayo. Kwa hiyo Tecno Camon 18 ina teknolojia ya gimbal camera ambayo itamruhusu mtumiaji kurekodi video, kupiga picha katika movement ya aina yoyote ile. Kwa hiyo kwa kifupi, ulipozungumzia swala la kiuchumi, kwa wanaorekodi video, siku hizi kuna matangazo ya video, wajasiriamali wanarekodi matangazo ya video kwa ajili ya kutangaza bidhaa zao. Huyu ndio mkombozi wao. Wanaotumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kujifurahisha, huyu ndio mkombozi wao. Wanaotumia mitandao, wanaotengeneza video kwa kuposti kwenye mitandao juu ya bidhaa yoyote, huyu ndio mkombozi wao. Tecno kama Tecno kukabiliana na hizo brand fake tumeweza kwa hali ya juu. Ndio maana ukiangalia bidhaa nyingi za Tecno, watumiaji wengi hawajawa na malalamiko kwamba wamepata Tecno fake. Ni kwa namna tulivyojua namna ya kuwakabili waingizaji wa bidhaa fake. Na mpaka sasa hivi hata ukiangalia malalamishi juu ya Tecno mtu ameuziwa fake ni machache sana au hakuna kabisa. Hiyo ni kwa tumehakikisha kwamba mtumiaji wa simu ya Tecno au anaenda kuinunua simu ya Tecno anaijua kwanza ili simu hiyo ni original iwe ina vitu gani. Kwa hiyo tumetoa elimu na tunaendelea kutoa elimu katika vituo vyetu mbalimbali vya service center. Wateja wapya wanaoingia kutumia Tecno wanapata elimu, wanapata uelewa kwamba Tecno original iko namna gani. Kwa hiyo kwa kesi hizo kiukweli Tecno Mobile tumepunguza na zinaelekea kuisha kabisa.